Na mtazamaji wa NYTV, kama tulivyokuambia hapa katika kanisa la Victory Christian Center, katika kanisa hili la Mchungaji Mukasa, ni siku ya pekee na ni siku ya furaha sana, siku ambayo imejaa vigelegele na shangwe nyingi, kwa sababu kijana wao wa mwisho Timothy hatimaye amekamilisha lile lengo lake na matumaini yake ambayo alikuwa ametamania kwa muda mrefu, kuona kwamba anafunga pingu za maisha na kupata mwenzi wake. Ametangaza maisha mapya, ameagana na ukapela, na hili ni lengo la Mungu hasa ambalo amelitimiza, na imani ni furaha kwake isiyoelezeka. Basi ni naye hapa bwana harusi huyu, baada ya kukamilisha mambo haya na kufurahi sana, atueleze mawili machache. Bwana harusi, Bwana asifiwe.
Amina. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina. Habari ya wewe?
Habari yangu salama, namshukuru Mungu.
Hebu tueleze unajisikiaje leo?
Ni jambo ambalo halielezeki, bali namshukuru tu Mungu kwa kufikia hatua ya leo. So najisikia furaha sana kwamba nimepata kitu chema. Yeah.
Haya yamekuwa ni matamanio yako kwa muda gani? Yaani kwa muda gani imekuwa hivi?
Of course kila mtu ana matamanio yake, lakini mwisho wa siku ni kwamba lazima mtu ataungana na mwenzake ambaye amemtafuta kwa muda mrefu sana. So mimi nilianza tokea mwaka jana nikamwambia Mungu kwamba namtafuta mwenzangu, na sikujua na mke wangu pia alikuwa anaomba kule alipo kwamba naye anamtafuta mwenzake. So mwisho wa siku tumekuja tumekutana tena hapa hapa kanisani. So imetuchukulia kama mwaka mmoja hivi na nusu wa kujuana vizuri na kurekebishana, hatimaye leo tumefikia hapa. Yeah.
Hii safari sio fupi. Unaweza ukatuelezea kidogo changamoto gani ziko hapo katikati mpaka kufikia siku ya leo?
Changamoto ni zile ambazo kama mchungaji alizoziongea pale ndani kwamba inakuwa vigumu mtu ambaye amekulia sehemu tofauti, amelelewa na background tofauti na vitu kama hivyo, kuja kuungana na wewe na kuwa kitu kimoja. So kwa sababu ni mpango wa Mungu, changamoto zilikuwepo lakini sio zidogo, ndio maana tumefika siku ya leo. Yeah.
Naam, leo ni siku yako ya mwisho, unasema ukapela bai, lakini pamoja na hayo Biblia inasema kwamba mwanamume atamwacha wazazi wake na kuungana na mke wake. Umelelewa na wazazi wako kwa muda mrefu, umefika hapa ulipo. Neno gani dogo walau la shukurani kwa baba na mama?
Yani sina maneno mengi au madogo, lakini nawashukuru sana kwa sababu wazazi wangu wamenilea na msingi wa Mungu tokea utotoni nasoma hadi sasa. Kwa hiyo nitazidi kuwashukuru zaidi na zaidi. Hata siku ya leo nimewaona wakinifanyia mambo makubwa hata kwenye harusi yangu, na nahisi hawataishia hata hapa. So nawashukuru sana, yani maneno hayatawashukuru kwa kutosha sana. Ni Mungu tu abariki zaidi na zaidi, awape afya na maisha mema na vitu kama hivyo.
Naam, nikutakie maisha mema sasa uko unakuelekea na kukamilisha sherehe zako, nadhani ndio jambo lililosalia. Mungu akubariki sana.
Asante sana.
Naam, kama unavyomuona ni bwana harusi anayo furaha kweli na ujasiri mwingi, hata anaendesha gari yake mwenyewe kwa ajili ya kuelekea ukumbini kukamilisha yale yaliyosalia au yaliyo mbele yake kwa sasa. Ninaye hapa Askofu Mukasa ataweza kutueleza mawili matatu kutokana na siku ya leo. Askofu, Bwana asifiwe.
Amina, nashukuru sana kwa muda huu ambao nimepewa kuongea na NYTV.
Karibu sana, umwambie mtazamaji unajisikiaje kwa siku ya leo?
Najisikia raha kama mzazi baada ya miaka 35 ya ndoa mimi na mama Mukasa mke wangu. Bwana ametupa watoto wanne na wajukuu wanne, na Timothy mtoto wa mwisho leo amepata mwenzake. Tumekuwa na raha sana kuona na kushuhudia kwa macho anapata mwenzake wakati bado tunapumua na tunaishi.
Pengine Timothy ni mtoto wako wa mwisho, watoto wametofautiana tabia, unamzungumziaje?
Watu wengi wanasema kwamba anafanana baba yake, na wewe kama unafahamu Askofu Mukasa, utakapoona picha ya Askofu Mukasa na Timothy utaona kabisa ni kama kula na doto.
Askofu, changamoto gani umekutana nazo katika maandalizi ya shughuli?
Mambo mengi sana nimepata changamoto. Unajua watu wakati hiyo ni swala zuri sana, naweza nikasema kwamba tunamshukuru kwa wale wachache ambao wametuchangia, lakini wengi wametuangusha. Unajua unapotangaza kitu kuna watu wengi wanasema tuko pamoja, tuko pamoja, inapofika katika kuchangia watakuacha katika njia panda, unabaki mwenyewe. Lakini Yesu hajatuaibisha, mambo ya kwenda vizuri. Namshukuru sana Mungu.
Kwa hiyo nalo neno la kumtia moyo mzazi ambaye ana mtoto ambaye anatarajia pia kufunga ndoa, labda umwambie neno gani la kumtia moyo?
Mzazi mwenzangu, usikate tamaa. Watoto kuwalea ni kazi, kuwazaa ni kwepesi, lakini kuwalea mpaka wafike hatua ya kuchukua maamuzi ya kuoa sio jambo lepesi. Lakini usikate tamaa, muombee mtoto wako, binti wako muombee, kijana wako muombee. Ipo siku ambayo haiko mbali kuanzia leo atakuletea mtu wa maana na wa heshima katika familia, na Mungu akubariki sana.
Amina. Askofu, tunakushukuru sana na kutakia kukamilisha shughuli yako iliyosalia.
Asante sana. Huyu ni Mama Mukasa.
Na mtazamaji wa NYTV, hawa ni wazazi wake Timothy wakionyesha furaha ya pekee walionayo kwa sababu ya ushindi wa mtoto wao. Kama unavyomuona baba na mama, ni ukweli ni siku ya pekee isi ambayo haitajirudia, na kama mzazi nilivyosema, inafurahisha na inatia moyo. Wazazi wengi wamekuwa wakitamani kuona watoto wao wakiwa wanafikia maisha ya ushindi kama hivi. Tunaye mama, najua furaha ya mama ni atueleze anajisikiaje mama. Mama, Bwana asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Mama, unajisikiaje?
Na furaha hatari isiyoelezeka.
Unamzungumziaje Timothy?
Timo ni mtoto mnyenyekevu, ni mtoto mtulivu, ni mtoto anayesikiliza, mpole kama unavyomuona. Yaani hata kama akikasirika hata kujibu, atasubiri baadaye ndo akwambia, lakini pale ulikuwa umenikwaza. Yaani ndivyo hivyo tangia udogoni.
Na mama, labda katika maandalizi haya, wewe kama mama umekutana na changamoto gani?
Changamoto nyingi sana. Si unajua tena mambo ya ndoa yanavyokuwa. Yaani changamoto mpaka dakika ya mwisho. Unazitafuta hela za mambo mbalimbali ili kitokee kitu kizuri. Yes, umfurahishe. Unajua ndo mtoto wa mwisho huyo.
Na unalo neno la kumtia moyo mama mwenzako ambaye anaye watoto pengine yuko kwenye maandalizi kama hivi, unamwambia nini?
Mimi huyu mama anayenisikiliza nakwambia usikate tamaa. Msingi wako ni Mungu peke yake na maombi. Yaani Mungu atakusaidia hata kama uliona hali inakuwa ngumu kiasi gani, ukiendelea kuwa na imani, kwa sababu we unampenda Mungu na ndoa ni jambo la heri, lazima Mungu atakusaidia. Kwa hivyo usiangalie changamoto, muangalie Mungu tu. Mwisho wa siku, kwa sababu ni kitu cha baraka, ushindi upo.
Amina mama, basi tuwatakie kumalizia kwema kwa yale ambayo yamesalia, na Mungu awabariki. Hongereni kwa ushindi huo. Amina. Mtazamaji wa NYTV, kama walivyosema watumishi wa Mungu, kushinda kupo. Wewe kama mzazi endelea kuomba na kuwaweka watoto wako mikononi mwa Mungu, mwisho wa siku watafikia lengo. Endelea kuwa nasi.